Mpendwa mtazamaji wetu, tunapenda kukufahamisha kwamba siku ya leo ya tarehe 8 Septemba ni siku ya fiziotherapia duniani. Na hivyo tutakwenda kukufahamisha machache kuhusu taaluma hii ya fiziotherapia ambayo ni miongoni mwa taaluma ambazo ziko kwenye sekta ya afya. Fuatana nami mpaka mwisho wa makala hii ili uweze kufahamu japo kwa uchache hii taaluma ya fiziotherapia inahusika na nini, lakini pia tutakwenda kuangalia chama chao kwa ngazi ya kimataifa. Tutaangalia hii siku ilianza lini, lakini pia tutaangalia makongamano mbalimbali ambayo chama cha fiziotherapia duniani huwa wanaratibu, na kongamano kubwa zaidi likitarajiwa kufanyika mwakani mwezi Juni, ambapo tutaeleza pia mwishoni mwa makala hii kuhusu hilo kongamano. Kwa hiyo fuatana nami mpaka mwisho wa makala hii ili uweze kuyafahamu masuala yote hayo kuhusu taaluma hii ya fiziotherapia na wataalamu wa fiziotherapia kwa ujumla. Taaluma hii ya fiziotherapia huweza kutumika sehemu mbalimbali, sana sana hospitali, na kuna sehemu ambazo wataalamu hawa wameanzisha ambazo ni rasmi kwa ajili ya huduma hizi za fiziotherapia. Huweza kusaidia wagonjwa kutembea, ama kwa lugha ya Kiingereza ile mobility kwa ujumla. Kama mtu labda alipata ajali baada ya kutibiwa, kwa maana ya mifupa ile, labda ili kuweza kumrudisha aweze kutumia ile sehemu ambayo ilirekebishwa, aweze kuitumia vizuri kama alivyokuwa anatumia mwanzo. Kama ni kutembea basi aweze kutembea vizuri, kama ni mkono labda kukunja aweze kukunja vizuri na vitu vya namna hiyo. Basi wataalamu hawa wa fiziotherapia wanatumia utaalamu wao maeneo hayo. Lakini huweza kusaidia pia kutibu maumivu mbalimbali ya mwili ambayo yanahitaji huduma hii ya fiziotherapia, na kuna wakati ambapo huduma hii inahusisha pia massage ya tiba kabisa, kwa ajili ya kusaidia misuli pamoja na sehemu nyingine za mwili kuweza kurudi kwenye function zake, kwenye kazi zake za kawaida. Lakini pia taaluma hii ya fiziotherapia huweza kusaidia katika msawazo wa mwili ama balance, kutengeneza balance ya mwili kwa wale ambao labda umri umekwenda, wameanza kupata effect mbalimbali za umri mkubwa, ama wamepata ajali ama vitu vya namna hiyo, basi taaluma hii ya fiziotherapia huweza kusaidia kwa ajili ya kuangalia namna ya kuweka msawazo wa mwili. Lakini pia hutibu, taaluma hii huweza kutumika kutibu shughuli ambazo zinakuwa zimekuwa affected ama zimepata ugonjwa fulani za mwili ambazo zinahusanishwa moja kwa moja na motor neurons. Manake kuanzia habari ya coordination na mambo haya mobility kama tulivyosema, kutembea, zile shughuli ambazo ni za neuron hizi zinazoitwa motor, ambazo ni shughuli kama hiyo ya kutembea na movements mbalimbali ambazo nyingine ni voluntary, nyingine sio voluntary ama ni involuntary. Kwa taaluma hii kwa ujumla wake huweza kusaidia maeneo yote hayo na mengine mengi, lakini leo kwa sababu ni siku ya taaluma hii ya fiziotherapia duniani, nimejaribu kueleza kwa ufupi tu ili angalau tupate mwanga kuhusu taaluma hii ambayo ipo kwenye sekta ya afya. Tafadhali naomba kwa wewe ambaye bado huja subscribe kwenye channel yetu hii ya PDK Generation, fanya hivyo kwa kubonyeza subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa notified pale ambapo tunaweka makala, na makala zetu zinahusu afya peke yake kwenye channel yetu hii ya PDK Generation. Siku ya Fiziotherapia duniani huadhimishwa tarehe 8 Septemba kila mwaka, siku kama ya leo, na ilianza kuadhimishwa mwaka 1996, na siku hii huadhimishwa ili kuleta uelewa kuhusu mchango wa wataalamu wa fiziotherapia kwa jamii. Kwa hivyo lengo kubwa la kuadhimisha siku hii ya fiziotherapia duniani ni kuleta uelewa kuhusu mchango wa taaluma hii ya fiziotherapia kwa jamii.
Kimataifa, siku hii ya fiziotherapia husimamiwa na chama cha wafiziotherapia duniani ama World Physiotherapy WP, na chama hiki cha WP kilianzishwa mnamo mwaka 1951 na kimekuwa kikiratibu shughuli mbalimbali za fiziotherapia ikiwemo makongamano. Sio makongamano peke yake, pamoja na shughuli nyingine, na mara nyingi inafanya kazi na shirika la afya duniani pia ambalo ni World Health Organization WHO. Kwa mfano, kwa chama hiki kwa sasa kiko kinaandaa kongamano kubwa ambalo litafanyika mwakani Dubai pale mwezi Juni tarehe 2 mpaka tarehe 4. Na kwa wale ambao wako interested kwa ajili ya kupata maelezo zaidi kuhusu kongamano hili litakalofanyika mwakani, basi nimekuwekea link kwenye sehemu ya description chini ya video hii. Kuna sehemu imeandikwa description. Pale kwenye description ukifungua nitakuwekea link ambayo ukiibonyeza inakupeleka kwenye page ya moja kwa moja ambayo inahusika na kongamano hili. Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, mpaka hapo tumefika mwisho wa makala yetu kwa wakati huu. Tukutane kwenye makala nyingine, na nawatakia kila laheri wataalamu wote wa fiziotherapia hapa kwetu Tanzania, Afrika na duniani kwa ujumla. Mpaka wakati mwingine, bye bye.